Pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka tu pia siri ya mafundisho haya, ukitaka kuweza kuyaelewa unatakiwa usikilize tena na tena na tena na tena. Kama nilivyokuambia katika kipindi kilichopita, tumeanza somo jipya linaloitwa Agano la Neema, Agano la Neema, na leo ni kipindi chetu cha pili, na kama nilivyokuambia kwamba wiki hii ya kwanza itakuwa ni utangulizi, kujaribu kutokea katika kona tofauti tofauti, ama wanasema engo tofauti tofauti, ili kukuelewesha kuhusu ili Agano la Neema. Kumbuka mafundisho yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Tafadhali kufika pale subscribe, lakini usisahau kushare pamoja na kulike. Na kama ungependa kuyapata kwa njia ya sauti mafundisho haya, basi yanapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram, na muda sio mrefu pia tutatengeneza application ya kwetu wenyewe, ili ukienda hapo upate vitu vyote, upate video, upate audio, upate vitabu, upate na maandiko mengine mengi tu katika hiyo app. Napenda, kwa hiyo kama ungependa kupata kuunganishwa kwenye Telegram, kuna grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Tuma ujumbe mfupi sema niunge, nao utaunganishwa katika grupu la Mwanafunzi wa Kristo. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Kumbuka, unapomwalika mwingine kusikiliza, mwambie mwanzo haya mafundisho yataonekana kama ni magumu, kwa sababu yeye anafikiri kama Adamu, na hapa tunafundisha kufikiri kama Kristo. Kwa hiyo walau atoe siku 3 za kusikiliza na arudie tena kusikiliza tena na tena, baadaye ataweza kuelewa. Maana yake anapoanza kusikiliza, Roho anaingia kazini kuanza kubadilisha mfumo wa kufikiri kwake. Napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe pia ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na wasikilizaji. Kumbuka, tumia Waefeso 1 mstari wa 17 hadi 23 na Wakolosai 1 mstari wa 9 kuwaombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na hata kujiombea wewe mwenyewe. Na mwisho, natoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa sadaka yako ya upendo unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi wafikiwe. Sina namna ya kueleza jinsi ambavyo watu wengi hasa walioko vijijini nani, jinsi ambavyo wamejaa shukrani kwa Mungu kwa sababu ya utii wako wewe na upendo wako wewe. Baada ya kusema hayo, basi nataka sasa tuendelee na somo letu pale tulipokuwa tumeishia jana. Turekebishe mambo machache, tuboreshe mambo machache, tupige hatua. Kama nilivyosema, tunaangalia Agano la Neema. Sasa tunapozungumzia Agano la Neema, hakuna sehemu katika Biblia ambayo moja kwa moja imetamka neno Agano la Neema. Lakini wanathiolojia baada ya kuangalia na kusoma Biblia na kuchambua Biblia, wanaona hilo swala likijitokeza tena na tena, ndio maana wakaja na hiyo lugha ya Agano la Neema. Na kama nilivyokueleza, tuliangalia kwenye Warumi 11 mstari ule wa 5 na wa 6, anasema kwamba Mungu ametuteua si kwa sababu ya matendo yetu, bali ametuteua sababu ya neema yake. Na nikakwambia basi kuna maagano haya mawili, kuna agano la matendo, covenant of works, na kuna agano la neema. Na kipindi kilichopita ama katika mazungumzo yaliyopita nilionyesha jinsi ambavyo kwamba lilianza agano la matendo ambalo Mungu aliingia na Adamu, na msingi wa agano hili ilikuwa ni utii wa Adamu, na thawabu aliyokuwa anaipata ni uzima wa milele. Lakini nikakwambia katika agano la neema manake ni msingi wake ni Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya. Kwa lugha nyingine, agano la neema ni ahadi ya Mungu ya kumwokoa mwanadamu na kumrudisha katika kumwokoa mwanadamu kutoka katika dhambi na kumrudisha katika uhusiano na yeye, lakini si katika msingi wa matendo ya mwanadamu, bali katika msingi wa neema, wa rehema na neema ya Mungu. Kwa lugha nyingine, sio katika msingi wa mwenendo wa mwanadamu, bali katika msingi wa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo hilo nimesema, nimeona ni muhimu tujikumbushe, alafu tupige hatua. Na hapo nakumbuka tukaona kwamba baada ya Adamu kuasi, kwa sababu kumbuka Mwanzo 2:15 hadi 17 ndio ambapo tunaona agano anapewa sharti, Adamu anapewa sharti, anaambiwa kwamba matunda ya mti, matunda yote ya mti wa bustanini, ngoja tukasome, maana naona nataka maneno yanapandiana. Haya, twende kwenye Mwanzo 2:10, hasa 16 na 17. Mwanzo 2:16 na 17. Anasema hivi: Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo tunasema kwamba agano la matendo ni agano ambalo lina masharti, kwamba hili agano linafanya kazi kwa kutegemeana na utii wa mwanadamu. Uhusiano wa Mungu na mwanadamu unakuwa unategemea utii wa huyu mwanadamu. Kwa lugha nyingine, mwanadamu asipotii kama ambavyo Mungu ameelekeza, basi maana yake ni kwamba hilo agano linakuwa limevunjika ama hilo agano linakuwa limeharibika. Lugha ambayo unaiona tena na tena ukiwa unasoma Biblia, na haswa ukisoma lile agano ambalo Mungu aliingia na taifa la Israeli, nalo lilikuwa msingi wake ilikuwa ni matendo kama ilivyokuwa kwa Adamu. Sasa baada ya anguko nilikuonyesha jana katika Mwanzo 3:15, Mungu anaanza kuliingiza ili agano la neema kwa mara ya kwanza, ambapo anaahidi mzao wa mwanamke ndiye atakayewakomboa wanadamu kutoka katika dhambi na kutoka katika mikono ya Ibilisi. Mwanzo 3:15. Na kwa maana hiyo basi ina maana Adamu aliasi akaharibu, lakini Mungu kwa upendo wake, Mungu kwa rehema zake, Mungu kwa neema yake akaamua kuchukua jitihada binafsi ama initiatives, na kosa neno la Kiswahili, kwamba akaamua kuchukua jukumu mikononi mwake la kuhakikisha kwamba sio tu kwamba anamuokoa mwanadamu kutoka katika dhambi, lakini pia anamrudisha katika uhusiano na yeye, na kupitia nani? Kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, kupitia ukombozi ambao mwanadamu anaupata kupitia Yesu Kristo. Sasa hebu tuende tusome kidogo mara moja kwenye Waefeso 2, utapata picha nzuri. Waefeso 2, utaona pia maagano haya mawili jinsi ambavyo yanasimama waziwazi na itatusaidia. Waefeso 2 mstari ule wa kwanza tutasoma mpaka mstari ule wa 5. Waefeso 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Sasa kumbuka hapa anazungumzia dhambi ya Adamu, kwamba dhambi ya Adamu sio tu kwamba kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, kusoma Warumi 5:12-13, lakini anasema hiyo dhambi ikasababisha mauti kwa watu wote. Kwa hiyo ndicho anachokizungumza hapa. Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kwa lugha nyingine anasema mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Makosa gani? Makosa ya kuvunja lile agano ambalo Mungu aliingia na Adamu, na kwa maana yani kwa maana ya Adamu kuvunja ile agano ambalo Mungu alikuwa ameingia naye, na hivyo kusababisha dhambi ikaingia ulimwenguni. Kwanza, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Sasa kumbuka kitu kimoja rafiki. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 anasema atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Na hapa unaona kwa sababu ya makosa na dhambi anasema kwamba ikasababisha ninyi mwanze kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Alafu anasema roho yule atendaye kazi sasa ndani ya wana wa kuasi. Kwa hiyo kitendo cha Adamu kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya sio tu kwamba alifanya dhambi, lakini pia alifanya uasi dhidi ya Mungu. Na kwa maana hiyo ikasababisha sasa Ibilisi ambaye anaitwa mfalme wa anga aweze, ama mfalme wa uwezo wa anga aanze kutenda kazi ndani ya Adamu, na sio ndani ya Adamu tu, aanze kutenda kazi pia na kwa wale wote ambao wanakuwa ni chimbuko lao ni Adamu, ambao ni wanadamu wote ambao hawajazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo anasema Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Sikia hii, ambao zamani, sio sasa hivi, zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia ama fikra, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Narudia mstari ule wa 3. Anasema ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya miili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu ama kwa matendo yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Sasa sikia mstari wa 4. Anasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo unaweza ukaona Waefeso 2, actually ukaenda mpaka ule mstari wa 6, mstari wa 6 anasema alitufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi. Kwa hiyo unaweza ukaona dhana zote hizi mbili za kwa maana ya agano la matendo na agano la neema vimewekwa pamoja, kwamba mwanzo Mungu aliingia agano la matendo na Adamu, ambalo msingi wake ulikuwa ni utii wa Adamu, kwamba maadamu Adamu anatii basi atakuwa hai, atakuwa na uzima wa milele. Lakini asipotii maana yake ni kwamba ataingia kwenye mauti. Na ndio maana Waefeso 2:1 inaanza nasema, zamani mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Na anasema wafu na makosa, anazungumzia kwa sababu ya kile ambacho Adamu amekifanya. Usisahau hilo rafiki, kwa sababu Warumi 5:12 anasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Na mstari wa 15 anasema na kwa dhambi hiyo mauti ikawafikia watu wote, hata wale ambao hawakufanya dhambi fananayo na Adamu. Hilo lishike. Lakini anasema sio hivyo tu, kitendo cha makosa la Adamu na dhambi yake, anasema imesababisha nini? Imesababisha wazao wa Adamu kuwa nini? Kuwa waasi. Na ni kwa sababu ya huu uhasi imefungua mlango kwa roho ama mfalme wa uwezo wa anga kutenda kazi ndani yao. Sasa nizungumzie kitu kidogo hapa. Nimeshasikia Wakristo haswa waliookoka wa makanisa ya kiroho wanamfunga mfalme wa uwezo wa anga katika maisha yao. Dhana hii sio sahihi hata kidogo, kwa sababu wewe ulizaliwa mara ya pili, wewe sio mwana wa kuasi. Na kama wewe sio mwana wa kuasi, ina maana mfalme wa uwezo wa anga hawezi kutenda kazi ndani yako. Maana angalia Biblia inavyosema ndani yao. Angalia ule mstari wa pili na watatu, Efeso 2:3. Anasema ambazo mliziendea zamani, sio sasa hivi, zamani, maana yake kabla ya kuokoka, kuzaliwa mara ya pili, kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme, kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, atendaye kazi sasa katika ama ndani ya wana wa kuasi. Sasa wewe uliye mwana wa Mungu, ukisema unaanza kumfunga mfalme wa uwezo wa anga katika maisha yako, kuna matatizo. Kitu cha kwanza unasema wewe ni mwasi, na kitu cha pili unasema kwamba wewe unamfuata Ibilisi, mfalme wa uwezo wa anga. Na kwa maana kama unafanya vyote, una vitu vyote viwili kwamba wewe ni mwasi na unamfuata mfalme wa uwezo wa anga, maana yake ni kwamba wewe hujazaliwa mara ya pili, wewe hujaokoka bado. Kwa hiyo unahitaji uongozwe sala ya toba. Lakini kama umezaliwa mara ya pili, kama umeokoka, wewe sio mwana wa kuasi, wewe ni mwana wa utii. Wewe haumfuati mfalme wa uwezo wa anga, unamfuata Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, wewe ulizaliwa mara ya pili, sio tu kwamba ni mwana wa Mungu, lakini pia unaongozwa na Roho wa Mungu. Tofauti kabisa na ulivyokuwa kabla ya kuzaliwa mara ya pili, ambapo wewe ulikuwa ni mwasi na ulikuwa unaongozwa ama unamfuata roho yule atendaye kazi sasa ndani ya wana wa kuasi, ni mfalme wa uwezo wa anga, yaani Ibilisi. Kwa hiyo hilo likae wazi kabisa. Kwa hiyo sasa unaona anasema lakini, mstari wa 4, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata tulipokuwa wafu. Anasema lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa na neema. Kwa hiyo anasema huyu Mungu pamoja na kwamba tulikuwa wafu, Pamoja na kwamba tulikuwa tumefanya makosa, pamoja na kwamba tulikuwa tumefanya dhambi, pamoja na kwamba tulikuwa waasi kwa sababu ya kile alichokifanya Adamu, lakini Mungu alikuja kwa kupitia neema yake akatuokoa. Kwa lugha nyingine, msingi wa Mungu kutuokoa ulikuwa ni neema yake na wala sio matendo yetu. Kwa sababu kwa habari ya matendo tulikuwa ni wakosaji, tulikuwa ni wenye dhambi, tulikuwa ni waasi, lakini zaidi ya yote tulikuwa wafu. Kwa mtu aliye mfu, mfu hawezi nenda kwenye maiti ite, haiwezi kuitika. Maiti haiwezi kujiokoa. Kwa hiyo anasema uasi wa Adamu, makosa ya Adamu, dhambi ya Adamu ilisababisha wazao wote wa Adamu wawe ni wafu. Na kama wewe ni mfu huwezi ukajiokoa. Ndio maana tunahitaji Mwokozi. Ndio maana Mungu akatutumia Mwokozi ambaye ni Yesu Kristo, kwamba kupitia Yesu Kristo kwa neema ya Mungu tukahuishwa. Ndio maana leo hii watu wanaotegemea matendo yao kukubalika mbele za Mungu wanajidanganya. Na ndio maana ni wajibu wangu mimi na wajibu wako wewe, na wewe unayesikiliza, kwamba tuwafate watu tukawaambie, sikiliza, kwa matendo binafsi, kwa juhudi binafsi, hakuna mtu anayeweza kuokoka. Hakuna mtu anaweza kuokoka. Kwa sababu gani? Matendo yako ni matendo ya uasi. Matendo yako ni matendo ya dhambi. Unasema vipi kama nikitenda wema? Hata huo wema unaotenda, kama hujazaliwa mara ya pili, hayo matendo ni matendo ya mtu ambaye ni mwasi, ya mtu ambaye ni mkosaji, ya mtu ambaye ni mwenye dhambi. Kwa mfano, naomba nikuulize swali. Chukulia mimi ni ofisa wa serikali ama nimeajiriwa kwenye kampuni ama taasisi fulani. Alafu kwenye ile taasisi nikaiba hela, labda nimekwapua milioni 100. Sawa? Alafu nikaenda kanisani nikatoa hicho kinachoitwa fungu la 10 ambao ni shilingi milioni 10. Swali, hiyo milioni 10 mbele za Mungu imetolewa na mtakatifu ama imetolewa na mwizi? Si sababu kwamba nimetii neno la Mungu nikatoa fungu la 10 haitakasi ile hela. No, sio hela. Haitakasi lile tendo langu la mimi kuiba. Hainiondolei hali ya kuwa mwizi. Tafsiri ni kwamba mbele ya sheria kwamba hiyo hela imetolewa na mwizi. Na nitakwambia kitu kingine. Huyu mtu akikamatwa, atakapopelekwa mahakamani, alafu wakawa wameanza kufanya utafiti, baadaye watakapoenda mahakamani, wakati wanaleta ushahidi, ushahidi mmojawapo ambao utatolewa ni pamoja na hiyo milioni 10 aliyoipeleka kanisani, kwa sababu hiyo milioni 10 ilikuwa ni sehemu ya wizi. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Sasa watu wanajidanganya kwamba matendo yao mema yatakubalika mbele za Mungu, lakini kitu ambacho washindwa kuelewa, sasa hivi kuna agano la neema ambalo msingi wake ni Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, na wala sio matendo yetu. Hilo ni muhimu ukalishika rafiki, kwa sababu kwenye kanisa tumejisahau. Tunahubiria watu, tunawafundisha watu, tumewaaminisha watu kwamba msingi wa uhusiano wao na Mungu ni matendo yao, ni mwenendo wao, badala ya imani yao kwa Yesu Kristo. Hilo ni tatizo rafiki. Sasa imani yangu kwa Yesu Kristo sio tu kwamba inanifanya niwe mwenye haki kama ambavyo tutaona huko mbele, lakini pia inanifanya niwe mwana wa Mungu na kunipatia asili ya Mungu. Kwa kama nimepata asili ya Mungu kwa maana ya haki na utakatifu, automatically itaathiri mwenendo wangu, tabia yangu. Kwa sifa na tabia zangu zitabadilika kwa sababu ya asili mpya niliyoipata. Haianzi tabia na sifa kwanza, inaanza asili kwanza. Napata asili mpya, then inabadilisha tabia na mwenendo wangu. Sasa kwenye kanisa wanataka ianze tabia na mwenendo kabla ya asili kubadilika. Ndio maana Bwana Yesu akasema, mti mwovu hauwezi ukazaa matunda mazuri na mti mwema hauwezi ukazaa matunda mabaya. Anasema ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake yatakuwa mabaya. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu kila mtu aliye Mkristo, msingi wa uhusiano wake na Mungu uwe ni ili agano la neema. Na msingi wa agano la neema ni Yesu Kristo na kile alichokifanya. Kwa lugha nyingine, msingi wa agano la neema ni imani iliyo kwa Yesu Kristo.
Kwamba uhusiano wangu na Mungu msingi wake ni imani yangu kwa Yesu Kristo. Ni imani yangu kwa Yesu Kristo na kile alichokifanya kupitia kufa na kufufuka kwake, na wala sio mwenendo wangu, na wala sio tabia yangu, na wala sio matendo yangu. Hilo ni muhimu rafiki. Ndio maana naenda taratibu ili tuweze kuelewana. Kumbuka, agano la matendo lilianza kwenye Mwanzo 2, ukisoma mstari wa 15 hadi 17. Kwenye Mwanzo mlango wa 3 Adamu akalivunja. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 15 Mungu akaanza kutambulisha, kuintroduce, akatuletea agano la neema kwa kuahidi kwamba mzao wa mwanamke atamponda kichwa nyoka ambaye amesababisha Adamu akaasi, Adamu akawa mwenye dhambi, Adamu akaingia kwenye mauti. Kwa hiyo kuanzia pale mchakato unaanza wa hili agano la neema. Kila kitu ambacho Mungu anakifanya, iwe ni kupitia Nuhu kama ambavyo nitakuonyesha, kupitia Adamu, kupitia Nuhu, kupitia Abraham, kupitia Musa na kupitia Daudi, na hatimaye kupitia Yesu Kristo mwenyewe. Kwamba lengo ni kwamba Mungu amefanya maamuzi kwamba badala ya msingi wa yeye kuhusiana na binadamu kuwa ni matendo yao, msingi wa yeye kuhusiana na binadamu utakuwa ni imani iliyo kwa Yesu Kristo. Unaiona hiyo tofauti rafiki? Mimi na wewe ambao tunasema tumezaliwa mara ya pili, tunakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya imani yetu kwa Yesu Kristo. Na hayo ndo maisha ya agano la neema au maisha katika agano jipya. Kila Mkristo anatakiwa alielewe hilo. Now, imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo ina maana matendo yangu sasa hivi yawe mema, yawe mazuri, yawe ya kutukuka, yawe ya kusifika, chimbuko lake ni imani yangu kwa Yesu Kristo. Kwamba kwa kuwa mimi ni mwenye haki, mwenye haki anaenenda vipi? Kwa kuwa mimi ni mtakatifu, mtakatifu anaenenda vipi? Kwa kuwa mimi ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu anaenenda vipi? Kwa kuwa mimi ni mfalme, mfalme anaenenda vipi? Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ninapokuja kanisani, ninaposoma Biblia, ninapojifunza neno, najifunza kuenenda sawasawa na asili yangu ambayo nimeipata kwa sababu ya imani yangu kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo sisomi Biblia, siombi, sifungi, sitoi, sijishughulishi na shughuli za kanisani za kupeleka injili ili nikubalike mbele za Mungu. Nafanya yote hayo kwa sababu tayari nakubalika mbele za Mungu kupitia nini? Kupitia agano la neema. Big difference, tofauti kubwa mno rafiki. Tofauti kubwa mno. Na natamani kila mtu angeweza kuelewa. Kwa hiyo hatuko chini ya agano la matendo, tuko chini ya agano la neema. Agano la neema limekuja kupitia Yesu Kristo. Agano la matendo ni kupitia Adamu. Sasa inawezekana unasema du, nafanyaje? Lazima imani yako iwe kwa Yesu Kristo. Kwa fanya maombi yafuatayo kama uko tayari kuzaliwa mara ya pili na uko tayari kuanza kutegemea ile agano la neema. Sema, Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, ninaamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani, akaondoa dhambi zangu zote, kisha akafufuka na kunifanya mimi kuwa mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mlinzi, mstawishaji, mfunguaji na mpaji wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie tujue mahali ulipo tuweze kufurahi pamoja na wewe. Na kama umefanya hiyo sala, ukiangalia kama ulikuwa na maumivu na ugonjwa utakuwa umeondoka. Lakini kama ukufanya hiyo sala na unasema mimi na changamoto, kamata, tia mkono kwenye hicho chombo ambacho unakitumia, iwe ni simu, iwe ni redio, iwe ni chochote kile. Alafu nitaomba kwa ajili yako. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ibilisi unayetesa mwana wa Mungu na magonjwa yako na madhaifu yako na kazi zako mbaya, ninaziharibu zote sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakuamuru ondoka na wala usirudi tena. Kuna ambaye unanisikiliza ulikuwa na matatizo katika uti wa mgongo, haswa katikati ya mgongo. Hayo maumivu yanaondoka. Kuna pingili ambayo kwa zimeanza kusagika upande. Bwana amekupa pingili mpya. Inama, shika vidole, utakuta maumivu yameondoka. Kuna mwingine ulikuwa unasikiza una tatizo la kumeza, ukimeza unasikia maumivu kwenye koo. Meza mate, hayo maumivu yameondoka.
Tuandikie rafiki uko wapi tuweze kufurahi pamoja na wewe. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.
Jina langu ni Mwalimu Jesco Wapalila, ninatokea Tegeta. Nilipata mafundisho ya Mwalimu Huruma Gadi kupitia rafiki yangu ambaye alinielekeza niende YouTube. Kwa kupita pale nikaona kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nakitafuta kwa muda mrefu, nikaja eneo hili. Tofauti ni mkubwa, na kitu ambacho leo hii naweza nikakizungumzia kwamba kabla ya hapo nilikuwa nakwenda tu kama kondoo, yaani sina uelewa wowote juu ya Kristo. Lakini sasa naelewa namna ambavyo napaswa kuenenda kupitia mafundisho halisi ya Kristo. Na mara ya kwanza kulikuwa labda sema maombi au matokeo, kulikuwa hakuna matokeo. Lakini sasa kuna matokeo makubwa sana ambayo yanadhihirika siku kwa siku. Sehemu ya kwanza, mabadiliko ya kiafya. Kabla sijaja hapa ilikuwa ni mara kwa mara mimi nilikuwa naugua, naumwa, nakwenda hospitali, natibiwa, narudi, kwa kitu kama hicho. Lakini baada ya kujifunza mafundisho ya Kristo, kupata mafundisho ya Kristo, swala la kwenda hospitali na mimi tumepishana kabisa, ni mlango wa pili. Lakini swala la pili ni financial, habari za kiuchumi zimeboreka sana. Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunakwenda kutokana na kile tunachokifanya, tulikuwa hatuoni results kwa sababu ya ile hofu ya shetani. Tunamhofia shetani kuliko Mungu. Kwa hiyo ilikuwa nafika mahali fulani na shetani alikuwa ametumia mtego wake huo kutuporomosha kiuchumi. Lakini sasa mambo yamekaa vizuri zaidi. Kwa watu ambao hawajajifunza mafundisho haya ya Kristo, ningeshauri kuna mafundisho haya ni tofauti sana na mafundisho ambayo tumezoea. Tumekuwa katika makanisa au katika maeneo ya dini ambazo tunatishiwa sana. Kwa muda mwingi unakaa ukiwa na hofu, hata ungesema ile amani ya Kristo huwezi kupata. Lakini ushauri wangu ni kwamba watu wakijifunza mafundisho ya Kristo, akisikia asikate tamaa haraka, akayaponda, akafanya nini, akae arudie tena na tena, na afanye reference kupitia Bible, itamsaidia sana kupokea kitu halisi kama Kristo anavyotaka na si vinginevyo. Kwa kuongezea, niwakaribishe sana Neema na Kweli. Si kwamba uwe muumini tu, ila karibu ujifunze namna inavyokupasa kuenenda katika Kristo na sio kuishi katika maisha ya hofu. Asanteni sana.